Inaonekana kuna siri nyingine imeweza kuvuja kwenye kifo cha MC Pilipili. Mengi sana yameweza kuzungumzwa, lakini hapa nazungumzia taarifa ya jeshi la polisi ambayo imeweza kutoka, na najua wenyewe ndio wenye taarifa. Baada ya uchunguzi wamechunguza kuhusiana na kifo cha MC Pilipili na wametoa majibu, na nadhani ni vema nikaweza kukuhabarisha mpenzi mtazamaji unayefuatilia habari za wasanii ndani ya Mkubwa Media. Kilichotokea ni kwamba alitokea Dar es Salaam, akaelekea pale Morogoro. Alifika Morogoro then akaweza kuelekea pale Dodoma. Morogoro na Dodoma sio mbali sana, ni karibu sana. Sasa taarifa ya jeshi la polisi ambayo tumeweza kuipata ni kwamba MC Pilipili ni kwamba alipofika pale Dodoma, inaonekana au sio bana, inaonekana kabisa kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamsubiria, au sio bwana, walikuwa wanamsubiria, na inaonekana kuna watu ambao walikuwa wana nia ovu juu yake, na tangu anapoanza safari mpaka anafika Dodoma alikuwa fahamu kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamfuatilia. Sasa ijulikana walikuwa wanamfuatilia kutokea wapi. Sasa taarifa inasema kwamba alishushwa na vijana watatu kutoka kwenye gari dogo akiwa hana nguvu, na vijana hao hawajulikani. Yaani alikuwa kwenye gari ametulia, afu then tunaona kuna watu pia waliweza kublock gari yake alafu wakaweza kumshusha. Lakini jeshi la polisi bado wanaendelea na uchunguzi. Alisema hayo kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo inaonekana hao watu ndio walikuwa wanahusika, au sio bwana? Au sio bwana, wanahusika katika kifo cha MC Pilipili. Kwa hiyo ile taarifa ya Mange Kimambi pia inaonekana ina uzito. Hii ni siri nyingine ambayo inaonekana imetoka kwenye vyanzo vya habari kwamba huyu jamaa alikuwa zake safarini kuhusiana na katika safari zake za, au sio, safari zake za KMC, lakini ni kwamba baada ya kufika au sio bwana, kufika Dodoma akapata changamoto hiyo. Alipopata changamoto hiyo ni kwamba alishushwa kwenye gari. Kwa hiyo wala sio yale mawazo. Wengi wanasema kwamba alipitia depression ya mawazo, na depression ya mawazo ndio imefanya mpaka akapata umauti. Kwa sababu wengi wali link au wali connect dot kwamba kutokana na ugomvi wake pamoja na mke wake ndio ilisababisha jamaa kupata pressure na kudondoka na kufariki. Ndio alivyokuwa anazungumza hapo awali, ndio ripoti ilikuwa inatoka. Lakini baadaye Mange Kimambi na source nyingine za habari zikazungumza kwamba amepigwa. Amepigwa, lakini pia ni kwamba baada ya kupigwa ni kwamba ndio akaweza kupata umauti na wala sio mawazo au depression. Sasa taarifa nyingine kutoka kwa Mange Kimambi lakini pia na source nyingine za habari inasema kwamba alipofika tu Dodoma pale, alipofika tu pale Dodoma ni kwamba alikutana na kundi la watu ambao wanamfuatilia. Kuna magari mawili ambayo yalikuwa yako nyuma yanamfuatilia. Yalikuwa yanamfuatilia kwa muda mrefu, lakini pia walimkimbiza, afu baadaye sasa wakablock gari yake wakamshusha. Walivyomshusha wakatokomea naye usikojulikana. Taarifa yenyewe inachosha kwa kweli, inachosha kabisa. Sio mwandambo, lakini hata wewe pia ukiisoma inachosha kabisa. Sasa watu baada ya kuona taarifa hiyo kwamba kumbe alishushwa na watu wasiojulikana, alafu akaenda kupata changamoto, watu wanazungumzaje? Mmoja akasema kwamba watakuja kulipa hili kabla ya mwaka huu kuisha, alafu Mungu atafanya watu tujue uovu waliofanya, kwa maana ya kwamba mwaka bado haujaisha. Kwa kama mwaka bado haujaisha, kwa hiyo lazima watu watapata majibu, kwa sababu siku zote wanakwambia kwamba unapotenda ubaya kumbuka utavuna ubaya. Kwa hiyo walichokipata MC Pilipili labda hao watu pia watalipwa na Mwenyezi Mungu hata kabla mwaka haujaisha. Mmoja akasema kwamba Watanzania wenzangu, tuache roho mbaya jamani, mbona tunaruhusu shetani atutawale kiasi hiki? Tunamsahau Mungu kweli au si bwana? Tuishi kwa kumuogopa Mungu. Kwa wanasema kwamba watu waishi kwa kumuogopa Mungu na wewe na hofu. Mmoja akasema kwamba mwache devil, hana roho mbaya kama hizi. Mungu anafahamu vyema kuhusu hili ndugu Wakifuatilia vyema watagundua nini kimetokea, maana ameletwa na watu kabla hajapatwa umauti. Maanake aliletwa na watu pale hospitali baadaye akafariki. Kwa hiyo lakini taarifa inasema kwamba alipofika hospitali alikuwa tayari ashafariki. Alikuwa tayari ashafariki. Yes. Kwa hiyo wao Samaria wema waliompeleka pale hospitali walikuwa hawajui kwamba pengine amefariki, lakini alipofika pale hospitalini alikuwa tayari amefariki kutokana na changamano, aliokotwa barabarani. Aliokotwa maskini ya Mungu, aliokotwa barabarani na watu tu, na alikutwa amepigwa vibaya sana. Na kuna taarifa nyingine imeweza kuipata ni kwamba alikutwa na jeraha la risasi. Hii nitaizungumza kwenye habari nyingine. Mmoja kaandika kwamba kwa nini unahisi hiyo? Mimi ukoo wangu jamani haukai kizembe, na ni heri wakafia wakijua nini kimetokea. Mmoja akasema kwamba dada yako kaka yako au katili, mtakaa kimya kisa mnaogopa kufa, itakuwa ni familia ya kipumbavu kabisa. Kwamba haiwezekani familia iweze kukaa kimya. Kashushwa na watu hawajulikani kwenye gari dogo, ni kama walimtupa maeneo ambayo walimuuliza pengine wamshushe wapi, afu unasema wafuatilie nani wapata wapi. Mwingine akasema kwamba msiwe mna comment tu mradi mmecomment, yawezekana wewe unamjua muuaji wa mwenzetu, ngoja ni watagi polisi waje hapo kawasaidie kupata ushahidi. Kwa hiyo pengine unaweza ka comment kitu kwenye mtandao wa kijamii sasa hivi na ukawa umewasaidia jeshi la polisi, pengine ukawa unawajua. Unaweza ukakuta labda katika comment ninazosoma hapa pengine labda kuna watu ambao wanahusika moja kwa moja. Mmoja akasema au waliomcheka ili akafie kwake, na hii yote ndio imeena kasababisha. Tuache kuongea tusiojua kwenye ndoa, kuna siri nyingi, acheni kutembea na wake za watu. Hebu nielezee vizuri kumchekesha ndo nini? Mmoja sema nani kakwambia yote kaka, punguza wenge. Mmoja sema yani mtu anashika miguu mwingine mikono alafu anazungushwa kama kamba, wanaruka kicheza. Mmoja anasema kwamba vipi kuhusu majeraha, wamesema nikipigwa au hajachekeshwa huyu. Mmoja akasema kwamba watu mbona kama wanazoea kuua wanaona fresh tu. Yeah, of course inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Mwingine anasema kwamba Tanzania tuko salama. Tena serikali imeshindwa kabisa, hawakuwajua wauaji. Mungu tusaidie. Mtu ashushwe na gari yupo hoi, watu wajui ni gari yake. Mambo ya ovyo sana ise. Hii nchi iko spidi sana. Aliyekaa karibu na breki afanye kugusa gusa, yani kama kuna mtu kwenye brake pad, aweze kugusa gusa jamani. Nchi inaonekana inaenda mbio sana. Mwingine anasema kwamba nchi haya, mwingine anasema ila watajulikana tu. Yani kuna kitu hakipo sawa, unawezaje kumpokea mtu kalitoa yuko hoi kisha ukaruhusu waliomleta waondoke bila kukupa maelezo ya kuwa wamemtoa wapi na ilikuwaje? Wameacha msaada alipokea, maana atakuwa ndio msaidia polisi wa kwanza, sijui itakuwaje maskini. Sina maneno mengi, naomba niishie hapo. Kama na maoni yoyote kuhusiana na hili, dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ndio subscribe.